Halo ndugu mtazamaji, karibu kwa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini kinakupata salama popote ulipo siku ya leo. Mungu ana jambo jipya kwa ajili yako. Tunamtukuza Bwana kwa mambo makubwa ambayo ameendelea kuyatenda kwa watazamaji wetu. Ninaamini ya kwamba leo ni zamu yako katika jina la Yesu. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu Redeemer's Hour, mahali ambapo Mungu anatembea kutenda mambo yasiyowezekana na mwanadamu. Ninakuombea katika jina la Yesu kwamba kupitia kipindi hiki Bwana atakutana nawe leo katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa mambo makubwa ambayo umeendelea kuyatenda kupitia kipindi hiki. Asante kwa ishara na miujiza. Asante kwa kuwafungua watu wako hata kupitia kipindi hiki cha Redeemer's Hour. Siku ya leo tena watembelee watazamaji wangu, ponya wagonjwa siku ya leo, wafungue waliofungwa Bwana, na kubwa zaidi, okoa nafsi zilizopotea kwa sifa na utukufu wa jina lako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambayo tayari ameanza kutembea siku ya leo, kugusa kila mmoja anayesikiliza katika jina la Yesu. Amen. Na ndugu mtazamaji, tunamtukuza Bwana kwa mambo ya kutisha, kwa mambo ya ajabu ambayo ameendelea kutenda kupitia kipindi hiki, hata tunapokaribia sasa kuadhimisha mwaka mmoja wa Redeemer's Hour. Na siku ya leo ninaleta ujumbe ambao nimeuita mkumbuke muumba wako. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha. Mstari wa pili anasema kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla kurudi mawingu baada ya mvua. Sikiliza ndugu mtazamaji, anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Siku za ujana wako ni siku gani? Na maandiko anasema nimewaandikia vijana ninyi kwa sababu mna nguvu. Siku za ujana ni siku ambazo mtu ana nguvu, ni siku ambazo mtu ana uwezo. Labda ninakuongelesha siku ya leo na wewe ni kijana unanitazama, au ninakuongelesha siku ya leo na una uwezo wa kufanya mambo fulani. Maandiko yanatuambia siku ya leo ya kwamba mkumbuke muumba wako. Kila mmoja wetu unayenitazama, nataka ujue ya kwamba umeumbwa, na kama wewe umeumbwa, basi kuna muumba. Maandiko yanasema tumkumbuke muumba wetu tukiwa tungali vijana. Lile neno vijana maana yake ni siku ambazo ama nyakati ambazo una uwezo. Kuna mambo ambayo leo una uwezo wa kuyafanya, lakini majira yanakuja ambayo hautakuwa na uwezo wa kufanya mambo ambayo unayafanya leo. Na maandiko yanatuambia tumkumbuke Mungu aliye muumba wetu wakati ambao tuna uwezo, maana majira yanabadilika, siku zinabadilika, watu wanabadilika na maisha yanabadilika. Ninavyosema leo, kuna mtu unanitazama, wakati mmoja alikuwa tajiri sana, lakini leo unateseka na umaskini. Kuna mtu unanitazama leo, majuzi ulikuwa juu sana, lakini leo uko chini. Kuna mtu unanitazama leo, jana ulikuwa mwenye uzima, lakini leo unaumwa. Maisha yanabadilika, hali inabadilika, lakini tuna mmoja asiyebadilika, naye ni Mungu. Katika kitabu cha Malaki sura ya 3 ule mstari wa 6, Malaki sura ya 3 ule mstari wa 6, maandiko yanasema, kwa kuwa mimi Bwana sina Kigeugeu. Anasema ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Mungu ni Mungu asiyebadilika. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, kama vile Waebrania anatuambia. Mungu ni peke yake asiyeweza kubadilika. Kila mwanadamu, haijalishi uko wapi, kila mmoja wetu ameumbwa kubadilika. Leo ukijiangalia, haupo kama vile ulivyotoka tumboni mwa mama, umeongezeka. Maana kila kitu duniani kinabadilika, hali ya hewa inabadilika, kila kitu kinabadilika, lakini tuna mmoja asiyebadilika, na ndio sababu maandiko yanasema, na ndio sababu wana wa Yakobo hatujaangamia. Na unakumbuka juzi nilikuwa naongea na watu wawili, mmoja ni engineer na mwingine ni contractor. Wote walikuja kuniona wakiwa na shida mbalimbali ambazo ziliwaleta. Na unisikilize, ni watu wazima wenye umri mkubwa. Na nilipokuwa nikiongea nao kwa changamoto walizokuwa wakipitia, na walipokuwa wakinielezea, wote ni marafiki, na anasema hili kwa ruhusa yao, walipokuwa wakisema nami, then Roho Mtakatifu akaniambia ya kwamba walitumia vibaya siku zao za nyuma, siku zao za ujana, na haya wanayopitia leo wanalipa kwa yale, kwa namna walivyotumia maisha yao wakiwa na nguvu. Na unisikilize mtu wa Mungu. Na walikuwa na majuto makubwa baada ya kuwaonyesha Mungu na kila ambacho Mungu anaweza kuwatumia na kila ambacho Mungu angependa kuwatumia. Walikuwa na majuto wakijuta, kwa nini hatukumjua Mungu kipindi kile. Na kuna mmoja kati yao wote, kuna wale ambao amekuwa bilionea kabisa, alikuwa tajiri mkubwa, lakini leo anapitia changamoto, anasema ningejua kama ningemjua Mungu wakati nilikuwa bilionea, lakini leo maisha sivyo kama yalivyokuwa. Nataka usikilize ndugu mtazamaji, kila kitu kinabadilika, maisha yanabadilika. Walio chini leo, kesho wanakwenda juu, walio juu leo, kesho watashuka chini, lakini kuna mmoja asiyebadilika, anaitwa Muumba. Na umkumbuke Muumba wako wakati ungali na afya. Kuna watu leo una afya njema, lakini umemsahau Bwana Mungu wako. Ukisoma katika kitabu, nisikilize nikukumbushe leo, kuna majira ambao jambo linaweza kutokea ukapoteza ile afya uliyokuwa nayo. Lakini habari njema kwa ajili yako leo ya kwamba utakapomkumbuka Bwana Mungu wako, haijalishi kinachobadilika, Mungu asiyebadilika atakusaidia kushinda majira ya mabadiliko. Au sikiliza katika Zaburi 20 ule mstari wa kwanza. Zaburi 20 ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Na kuna siku ya dhiki. Mstari wa pili anasema hivi, anasema akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa tatu anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Azikumbuke sadaka zako zote. Nisikilize mtu wa Mungu, azikumbuke. Hata kumbuka kama haukuwa na wakati wa kuzitoa, azikumbuke. Ina maana ya kwamba wakati huu sina uwezo, sasa ninamkumbusha Bwana sadaka zangu nilizozitoa wakati sina uwezo, wakati nilikuwa na uwezo, sadaka zangu za muda niliyoutoa wakati nina muda. Sasa ninamkumbusha Bwana wakati sina uwezo, ninamwita yeye asiyebadilika anisaidie. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna wakati mwili wako una nguvu, kuna wakati una uwezo, lakini sikilize, kuna wakati unakuja hautakuwa na uwezo. Maandiko yanatuambia pale katika Mhubiri, anasema kabla jua, nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, Leo unang'aa, kuna kipindi cha giza. Nao wanasema mkumbuke Bwana Mungu wako, maana yeye habadiliki, na kama utakuwa na yeye, hata mabadiliko yakija, hautaangamia na kuharibiwa na mabadiliko kabisa. Anasema umkumbuke Bwana Mungu wako. Usiseme hauna muda wa kwenda kanisani. Kwa nini? Kwa sababu uzima ulionao ni zawadi kutoka kwa Bwana, na muda ulionao ni neema tu. Ni kwa neema tunaamka, ni kwa neema tunaishi. Mungu aliyetutegemeza, pumzi iliyo kwenye pua yako imeshikiliwa na Mungu. Na kwa nini umkumbuke Bwana Mungu wako? Maana majira yetu yako mikononi mwake. Akitaka kuzuia usiende pale kazini, anagusa kiungo kimoja tu kwenye mwili wako na kila kitu kina collapse, unashindwa kila kitu. Mkumbuke Bwana Mungu wako. Inapofika kwa Mungu usijizuie. Anasema mkumbuke Bwana Mungu wako. Nimetumwa leo kukukumbusha ndugu mtazamaji, umkumbuke Bwana Muumba wako, maana vyote vitapita, lakini yeye atadumu milele. Mithali sura ya 16. Tunaamka asubuhi tunapanga mambo yetu. Sura ya 16 ule mstari wa 9 anasema, moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Una mipango mizuri, una strategy unazo, lakini sikilize, anayeamua zile mambo uliyopanga kwamba yatatimia hayatatimia ni Mungu. Maana kuna watu waliamka wakidhani ya kwamba wataiona siku ya tatu, lakini hawakuiona, lakini walikuwa na mipango mizuri. Ndio sababu Bwana anakuambia mkumbuke Muumba wako ukiwa ungali kijana, ukiwa ungali na uwezo, ukiwa ungali uko hai, mkumbuke Bwana Muumba wako. Nao sikiliza ndugu mtazamaji, nimesema umkumbuke Bwana wakati una afya, wakati una uzima, wakati una uwezo. Mwisho nikwambie, mkumbuke Bwana Mungu wako wakati una uwezo kifedha, wakati umefanikiwa. Mkumbuke Bwana Mungu wako wakati una fedha, wakati una fedha. Maana kila kitu kinabadilika ndugu yangu. Hamna kitu kisichobadilika. Leo kuna watu walikuwa mabilionea jana na leo hawana kitu. Nao sikiliza, wakati walikuwa na hela hawakumkumbuka Bwana Mungu wao, walimsahau Bwana Mungu wao. Haleluya! Nisikilize, Mungu anasema umkumbuke Bwana Mungu wako. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ule mstari wa 17 anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. 18 anasema hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye, haleluya, ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Haleluya, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Mstari wa 19 anasema hivi, anasema lakini itakuwa kama ukisahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, anasema na washuhudia hivi leo kuwa mtaangamia bila shaka. Umkumbuke Bwana Mungu wako, mkumbuke Muumba wako kama ungali una fedha, maana ni yeye anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Mkumbuke Bwana Mungu wako ukiwa na fedha zako. Nisikilize mtu wa Mungu unayenitazama siku ya leo, Mungu amekubariki, Mungu amekuinua, Mungu amekupa kila unachohitaji duniani. Mkumbuke Muumba wako, mkumbuke Muumba wako ukiwa ungali na uwezo wa kufanya hivyo. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu moja kubwa, kwamba hela ulizoweka kwa Mungu, hela zilizotumika kwa kazi ya Mungu ni hela ambazo zimewekeza mahali pazuri. Nao Yesu akasema katika Mathayo 6 ule mstari wa 19, Mathayo 6 ule mstari wa 19 anasema msijiwekee hazina duniani, Nondo na kutu viharibuo. Anasema na wevi huvunja na kuiba. Usijiwekee hazina duniani. Unapoinvest kwa mambo ya dunia haya, mambo ambayo leo yako kesho yameisha. Maandiko anasema duniani mahali ambapo wevi kuna viwavi, kuna kutu, kuna nondo, anasema kuna wezi. Anasema tusijiwekee hazina duniani tu. Angalia mstari wa 20 unavyosema, mkumbuke Bwana, bali jiwekeni hazina mbinguni. Anasema kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kujiwekea hazina mbinguni ni kuinvest kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya kazi ya Bwana, kuweka mali zako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Moja ya sababu ya Mungu kubariki ni ili ukaweze kuwa baraka. Mungu anakubariki ili ukawabariki wengine. Fedha zako zikigusa kazi ya Bwana, umeweka mahali ambapo hakuna kitu kinaweza kuharibu. Mungu akusaidie. Kumbuka mtu mmoja kule Marekani anaitwa John D. Rockefeller. John D. Rockefeller alikuwa bilionea wa kwanza duniani. Kabla hajawa na bilionea yeyote, alikuwa kwanza ameokoka, mzee wa kanisa. Aliitwa kule Marekani, aliitwa American Business Magnate. Alikuwa Marekani aliyekuwa sumaku ya biashara, yaani fedha zilikuwa zinamjua. Mzee huyu alimpenda Bwana Mungu wake, alianza kutoa zaka akiwa mtoto mdogo, alifundishwa na mama yake. Alipokuwa akawa investor mkubwa katika ufalme wa Mungu. Na unisikilize, Rockefeller alifanya maajabu. Amefanya maajabu kwenye sekta ya matibabu, kwenye elimu, hata vyuo kama Makerere University, Nairobi University, Dar es Salaam University, Foundation ya John D. Rockefeller zimehusika katika ujenzi, katika kusaidia vyuo vikuu. Na John D. Rockefeller kuna kipindi alichochukua dola 140,000 akatoa kwenye kanisa dola, kumbuka miaka ile, akatoa dola 140,000. Watu wakamshangaa, wakasema kwa sababu ya mradi wa kanisa, wakamshangaa, kwa nini unatoa hela kama hizi kwa kanisa? Akawajibu akawaambia, zilitoka kwa Mungu na zitarudi kwa Mungu. Na unisikilize, John D. Rockefeller alikufa miaka mingi sana, lakini mpaka leo legacy yake inaishi, foundation yake inafanya kazi mpaka leo, na alama aliyoiweka duniani haiwezi kufutika. Kwa nini? Kwa sababu alijua pa kuwekeza mahali ambapo anasema wekeni hazina mbinguni kusipoharibika kitu. Yaani Mungu akubariki na utajiri ambao hautakufa na wewe, utaishi mbele yako. Watoto wa watoto wako watafurahia utajiri huu, maana chochote unachowekeza katika ufalme hakiharibiki kabisa. Wakati uishe ambao mtu kabla hajafa mali zinatoweka, anakufa maskini. Jana alikuwa tajiri. Ishe wakati mtu anakuita ex rich. Kwa nini? Uliweka mali zako mahali pasipo, ukausahau ufalme wa Bwana. Nimekuwa nikitazama mkutano mkubwa unaoendelea Dar es Salaam leo wa Injili unaoletwa na huduma ya Sifa, na nikaangalia nikafikiri sana kwa habari ya Injili na bara letu. Nikasema huyu mtu amekuja kuhubiri Injili hapa, wala hajaitisha sadaka yoyote, wala hajafanya chochote. Kuna watu wachache kwa waliosema tutasponsor Injili ipelekwe Tanzania, ihubiriwe Dar es Salaam kwa gharama zetu wenyewe. Watu wachache. Ninajua tuna watu mnanisikiliza, mna uwezo wa kufanya vitu kama hivyo, Injili ikaenea. Kwa nini? Wekezeni katika mbingu, mahali kisipoharibika chochote, nondo wala kutu wala wevi hawezi kuvunja. Nisikilize, mkumbuke muumba wako wakati una uwezo. Kuna mtu Unanitazama leo, una uwezo wa kutengeneza kanisa peke yako, toka foundation mpaka roofing mpaka finishing. Au kuna makanisa mitaani unaona mengine yana mabati, wachungaji wengine wanakaa kama ombaomba, ana neema. Sio kila mchungaji ni tapeli, kuna wachungaji wazuri lakini hawana uwezo. Wewe ambaye Mungu amekuinua, tafuta kanisa moja, chukua foundation mpaka roofing mpaka finishing. Nataka nikuhakikishie kizazi chako hakitasaulika. Mkumbuke Bwana Mungu wako wakati hela zikirudi zilikotoka, utamkumbusha Bwana, kumbuka, na hela zitakurudia tena. Haleluya. Sikiliza ndugu mtazamaji, usisubiri wakati umeumwa hauna nguvu kabisa ndio unasema Bwana Yesu. Wakati ulikuwa na nguvu za kuruka huku na huku, haukumtumikia Bwana Mungu wako. Please kumbuka Bwana Mungu wako ukiwa ungali kijana. Usisubiri umefilisika, hauna hela, madeni yamekukaba kila kona, and then ndio unasema Bwana nisaidie, ukinipa leo hela nitakutumikia. Na kuongelesha wewe uliye na uwezo. Kumbuka yule tajiri ambayo Biblia inatuambia tajiri mpumbavu katika Luka 12 kuanzia ule mstari wa 16 mpaka 21. Sina muda wa kusoma ile andiko, lakini utapata muda wa kulisoma. Huyu shamba lake lilizaa sana kupita kawaida, akakaa chini akasema, ha, nitafanyaje? Mstari wa 17 akawaza, nitafanyaje ili nifurahie haya mazao? Akasema, nitavunja stone iliyogala nilonayo, nitajenga kubwa, then nitakaa chini, nitakula, nitashiba, nitaambia nafsi yangu kaa chini uburudike, una kila kitu. And then usiku huo huo anawaza, maandiko anasema sauti ikasema, he, mpumbavu wewe, umekusanya vyote, lakini sasa unahitajika. Ni nani atakayefurahia hiyo mali? Nimalize na ile andiko katika Mhubiri sura ya 6 mstari wa 2. Kuna watu ambao wamepewa mali lakini hawajapewa uwezo wa kuzifurahia. Nataka nikuambie, ukitaka kufurahia mali ambazo Mungu atakupa, mali ambazo Mungu amekupa, nataka nikuambie, anza kuwekeza kwa ajili ya kazi ya Bwana. Anza kuisaidia kazi ya Bwana. Angalia kanisani unakoabudu, mahitaji yaliyo kanisani, legeza mikono yako, anza kuiwezesha kazi ya Bwana. Anasema mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani, lakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Anasema hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Yaani umepewa mali lakini umenyimwa uwezo wa kula. Kwa nini unyime uwezo wa kula? Usipojua kuwekeza kwa Bwana Mungu mwenye mali atahakikisha unakusanya na watu wengine wanakula. Na unasomesha watoto wako, unaishi maisha yako, haukumbuki maskini waliokuzunguka. Ni kuwekeza pabaya. Please, kabla hujawekeza kwa ya kwako, mkumbuke muumba wako. Mungu akubariki. Leo kabla sijawaombea wagonjwa, ningependa kuambia wewe ambaye haujaokoka na ungependa kumpa Yesu maisha yako, siku ya leo ni siku ya kumkumbuka muumba wako. Kama wewe ni kiumbe, basi kuna muumba. Ni wakati wa kumpokea siku ya leo na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni wakati usamehewe dhambi zako. Ni wakati ukumbuke ya kwamba kila kitu kinabadilika. Kuna wakati ambao hatutakuwa duniani, kutakuwa na katika maisha ya umilele. Je, utamkumbuka Bwana Mungu wako leo? Nataka nikuombee wewe ambaye ungependa kumpa Yesu maisha yako, na umpe nafasi muumba wako afanye kazi na wewe, umtumikie na utumikie mali zako kwa ajili ya ufalme wake. Sema nami: Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Ninaamini moyoni mwangu ya kuwa wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa, katika jina la Yesu. Amen, amen. Hongera sana kwa kumpa Yesu maisha yako. Wewe uliokoka, ninakuombea ya kwamba neema hii iliyokuokoa ikakudumishe katika wokovu. Naamini hapo ulipo kuna makanisa karibu na wewe ambayo yanaweza kusaidia kuchunga na ukakulia katika wokovu Uliopokea siku ya leo. Na you see, kuna wachache ambao Mungu ananipa neema ya kuwasaidia wale ambao wana bahati ya kuwa na smartphone na una group, una WhatsApp, unaweza kuwa na WhatsApp, unaweza kujiunga na WhatsApp. Na kuna namba kwenye screen, namba yangu ya WhatsApp ambayo ukinitafuta kwa kunitumia jina lako na mahali unakotoka, wewe ambaye umeokoka, sio ya kila mtu, maana WhatsApp haichukui watu wengi na watu wengi wanahitaji, ili nikaweze kuwasaidia katika masomo ya msingi, hata ukaweze kupokea misingi mizuri ya wokovu. Ninakuomba unaweza kunitafuta kwa kunipa jina lako na mahali unakotoka kwenye hiyo namba ya WhatsApp, ili nikaweza kuunga kwa group ambalo nitakusaidia katika neno la Mungu kwa miezi miwili tu, and then utaendelea na mahali ambapo ulipo. Na Mungu akusaidie ukajiunge na hiyo namba. Na sio kila mtu naweza kumuunga, kuna wachache ambao ninaweza, ili nitakaoweza kumudu kuwasaidia. So kibatika wewe nitafute, kwa hiyo tuma jina lako na mahali unakotoka, na nitaweza kuunga ili ukaweze kufurahia mafundisho. Na kuna kitabu maalum ambayo nakituma pale kwenye group ili ukaweza kujisaidia hata katika mwanzo huu wa wokovu. Hili ni kwa wale tu ambao wameokoka leo na wangependa kumjua Mungu zaidi na kulielewa neno la Bwana. Kwa nyinyi ambao mmeokoka, Mungu awabariki. Kama unaumwa, weka mkono wako ambao mahali unasikia maumivu, ninapoomba leo, nguvu za Mungu zinakutembelea, magonjwa yanakuachia katika jina la Yesu. Kumbuka Mungu ni muumba, anaujua moyo wako, anaujua mwili wako, anajua unachopitia leo. Baba, katika jina lipitalo majina yote, nyosha mkono wako. Ninamwombea mtazamaji wangu siku ya leo, kwa mamlaka ulionipa Bwana Yesu, ninaamuru magonjwa, ninaamuru uvimbe, ninaamuru HIV, ninaamuru kansa, ninaamuru magonjwa ya kila namna. Sikia neno la Bwana. Imeandikwa, wageni wataisikia sauti yangu, watatetemeka na kutoka katika maficho yao. Enyi mapepo, sikia neno la Bwana, toka ndani ya mwili huu katika jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji katika mwili huu, ninaachilia moto ulao. Mapepo toka, mapepo toka. Pepo mahaba umemtesa binti huyu, ninakuamuru siku ya leo, toka katika jina la Yesu. Ninatuliza dhoruba katika ndoa hii siku ya leo, nikisema iwe shwari katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana miujiza inatendeka, wagonjwa wanapona, waliofungwa wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Macho yasiyoona pokea kuona leo, masikio yaliyoziba funguka kwa jina la Yesu. Baba, ninamwombea huyu baba aliye kwenye gongo la madeni. Inuka baba yangu, ukamrehemu, ukamfungulie milango ya kutoka kwenye madeni haya. Na ninatamka watazamaji wangu, mmebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki ndugu mtazamaji. Tunaelekea katika maadhimisho ya mwaka wa kwanza wa Redeemer's Hour. Maisha ya watu wengi yamebadilika kupitia kipindi hiki, na kutakuwa na majira kuanzia wiki ijayo tuna maadhimisho kama mwezi mmoja kumshukuru Bwana kwa ajili ya mambo makubwa ambayo Bwana ametenda kupitia kipindi hiki. Na Mungu akubariki sana wengi ambao mmekuwa pamoja nami, wengi ambao mmesimama nami, wale partners wangu kanisani ambao mmewezesha kipindi hiki kuwa hewani mpaka mwaka ukaisha. Ni gharama kubwa imetumika sisi kuwa hewani kila wiki mara mbili. Ni neema ya Bwana. Nataka nikuambie ndugu mtazamaji, tunapoingia katika maadhimisho, ninaona Bwana akitenda mambo yasiyo ya kawaida. Mungu akubariki wewe unayenyosha mkono wako kubariki kipindi hiki ili kiendelee kuwa hewani. Mungu wangu akubariki, akutenda mema. Una sadaka yako unaweza kuituma kwa hizo namba, hiyo namba ya Voda au Tigo, na zitapokelewa kwa shukrani kwa ajili ya kazi ya Bwana. Usisahau kazi ya Bwana kanisani uliko, usisahau kazi ya Bwana ukiwa una nguvu. Mungu akubariki hadi wiki ijayo nikizungumzia sehemu ya pili ya kumkumbuka muumba wako. Ni mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta, ninakuletea Redeemer's Hour. Hadi wiki ijayo, nitumie kila ambacho Bwana Amekutendea katika zile namba. Shalom, amen.